Yes, usiogope kukosea. Tunajifunza kutokana na makosa. Ukisema hujawahi kushindwa ni sawa na haujawahi kushindana. Hujawahi kupata hasara, basi we hujawahi kufanya biashara. Mgunduzi wa gari la kwanza Francis Isaac de Rivaz, ambaye alizaliwa mwaka 1752 mpaka 1828, aligundua gari wakati wa mwaka 1808 na kugundua kwamba hilo gari japo kwamba aliona limekamilika, alikuwa amelikosea. Hivyo alirudia kurekebisha hilo gari kwa miaka isiyopungua 20. Ndipo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 1828 likawa limekamilika. Wewe ni nani hata usikosee? Mwandishi wa zamani kabisa kule Marekani anaitwa Robert Bowisik, alikuwa ni mshairi mzuri tu na aliwahi kuwaambia wasomi wa Kimarekani hivi kwamba wasomi walio wengi ni waoga wa kukosea, ndio maana wanalazimisha watu kufuata kila wanachowaamlia. Wao hujiona kuwa wakamilifu siku zote, lakini wangejua kwamba wale wanaowachukulia ndio wajinga au ndio walio wajasiri sana na ndio ambao wanajua mambo mengi zaidi. Unajua, hata kwenye utaalamu wa masuala ya policy making, watu walio wengi wasomi wanaoingia mle kama viongozi wanajihesabia kwamba wao hawana makosa. Ndio maana huwa wanasema kwamba kiongozi huwa hakosei, kauli ya kiongozi ni sahihi, maamuzi ya kiongozi ni sahihi. Lakini si kweli kwamba muda wote binadamu anaweza kuwa sahihi. Ni lazima tukosee, na kwenye utafutaji wa riziki na maisha ya kawaida ni lazima ukosee, na unapobaini kwamba umekosea, ndio sehemu pekee ya kutengeneza fursa kwako wewe kusonga mbele, kwako wewe kuliwini soko. Nje na hapo, ukiogopa kwamba unaogopa kukosea, na watu wengi wanaogopa kuanzisha vitu ama kufanya biashara kwa sababu ya uoga wa kukosea, kwamba nitakosea, mimi nitakosea. Wewe ni nani hata usikosee? Jifunze kutokana na makosa. Asante.